Al Kheri Online TV.
Lakini hizi hali zote hizi tunapaswa pia kufanya jambo, haidhuru ziwe chache basi zizidi kiwango, lakini malengo makuu ni namna gani ya kufanya walimu hasa wanaoshughulikia mambo ya dini waweze kujikomboa. Kwa malengo ya hili, kama mwalimu anajiri na milioni 2 au sio? Ikipatikana hasara 200,000 ikabaki 1,800,000, huu msikiti utashinda kulipa maji, kulipa umeme. Imam atakomaza kope kuomba Waislamu toweni hela maji. Hey, hey. Hawezi kukomaza kope, atakuwa salama. Hii ndio ilikuwa malengo yetu. Lakini kama mwalimu anza kuwa anapata shilingi 50,000 kila siku huyu, maana yake kwa siku 20 ana milioni, uongo. Lakini huyu atashindwa kusomesha Qurani. Hata yani atashindwa wakati yani milioni yuko pale, amebaki na laki nane basi mfukoni. Huyu atashindwa kusoma Qurani vizuri. Afundishe Qurani, mpe mpaka mshahara. Maana tunapewa kamshahara lakini tujue na mimi mwalimu wa madrasa jamani, mmesikia kalafu lafu kidogo huko. Maana huko nikotoka nisoma soma kidogo, nimeanzia hizo kazi. Yaani mtu akipa mshahara anakaba anakupa kitu kikubwa. Lakini kama unapata hiyo kidogo unakuwa salama, utafundisha watoto vizuri kwenye EDK yako utasafiri, maana kanaulu nako. Yaani ile kuomba hata mtoto hela ni basi ndio kukomoza kope tu. Kwa mimi hili swala baada ya kuligundua kama hiki ni cha kweli, nikajiridhisha, nikafanya utafiti wa kutosha, nikawaambia watu fanyeni na nyewe utafiti, wakafanya wakajiridhisha. Mimi sasa mimi nitatoka kuwaambia watu. Kwa nipate fursa hii, ananiambia sema hapa sasa. Tena she, nitaka isemine iwe ni ya hii hii. Sisi tungedhamini kila kitu iwe ni hii hii tu. Tuzungumze hii. Na kwa taarifa yenu leo, walimu wote wa EDK kama nilivyosema kiongozi, watakuwa anza kufanya hii kazi. Kila mmoja anakopeshwa 75,000 leo leo. Leo leo anapewa 75 ya mtaji. Zikifa si wewe si muoga? Ikifa si mtaji wetu. Wewe tutakupa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.